Tarehe ya leo ni 13 ya mwaka 2024 ya mwezi wa 10. Na hapa tumekutanishwa mamia ya watu, tukiwa tumekutanishwa na vijana wawili ambao wamechagua safari ya kuambatana. Tazama mlangoni sasa, wanaoingia ni maharusi wetu Mr. and Mrs. Daniel. Ukiwatazama wanaonekana ni wawili, lakini katika ulimwengu wa kiroho sio wawili tena, bali ni mmoja katika Bwana, nao ni mke na mume, bibi na bwana, Mr.
On the mic, MC Kato Kisha.
and Mrs. Daniel. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wanaingia wakiwa wanapunga mkono, kwa maana safari hii haikuwa safari nyepesi. Wakiwa wanaingia, naomba niwaume sikio kwa yale msiyoyajua. Mnamo mwaka 2022, ikiwa ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa pili, ndio kwa mara ya kwanza wawili hawa walionana. Je, walionana wapi? Wawili hawa safari yao ilianzia kanisani. Wakiwa katika kanisa la SDA Vijibweni, ndipo ambapo Mr.
On the mic, MC Kato Kisha.
Daniel na mrembo huyo pembeni yake walionana kwa mara ya kwanza wakiwa wamehudhuria semina ya vijana kanisani. Jamani, tumpige Mungu makofi na vigelegele. Mr. Daniel alikuwa ameketi, lakini alipokuwa anaingia Mrs. Daniel, wakati huo akiwa ni marafiki, alikosa siti mahala pa kukaa, hakupata katika semina ile. Basi yupo dada mmoja ambaye aliguswa na Roho wa Mungu, akanyanyuka kwenye siti ambayo alikuwa amekaa pembeni Daniel, akampisha Teresia, lakini naye hakujua kama wawili hawa hatimaye watakuja kuwa wanandoa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Leo hii Mungu ameunganisha nao ni wanandoa. Tumpigie Mungu makofi mengine mengi. Naam, na hapo Daniel anampitisha kwenye meza wazazi na kisha anaenda kuwasalimu wakwe zake. Wawili hawa walipoteana kwa kipindi cha miezi takribani 7, wakakutana tena mwaka huo huo 2022 wakiwa wamehudhuria harusi ya moja ya marafiki zao wa karibu sana. Binti huyu kwa mara nyingine akiwa ni mgeni katika hoteli ya Serena, aliwauliza loketi nao, jamani, hapa washroom ni wapi? Ilisikika sauti ya ujasiri kutoka kwa Daniel akimwambia twende nikupeleke. Basi Daniel alimchukua mkono kwa mkono akaambatana naye mpaka choo cha kike. Daniel akasimama nje ya mlango akiwa anamlinda, anamsubiria mrembo Teresia atoke.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tumpige makofi mengine mengi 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 mengi. Hatimaye alivyotoka Teresia, Daniel akamchukua akaambatana naye akampeleka mpaka sehemu ya kuketi. Basi baada ya hapo Teresia akagundua niko katika mikono salama, na ndipo akafungua moyo wake na kuamini huyu ndiye kijana ambaye Mungu amenibariki. Nao wakapeana ahadi ya kuwa mke na mume. Basi mwaka huu ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe ya 28, Mr. Daniel akaenda kugonga hodi katika familia ya wakwe zake, akapeleka mahari kule, wazazi wakampokea wakambariki.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tumpigie makofi mengine mengi. Hatimaye leo ametimiza ahadi, nao ni mke na mume. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Wakina mama, sijasikia vigelegele vya kutosha. Hiyo ndio safari nzima ambayo leo imetukutanisha hapa, na hatuna budi kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa ajili ya hilo. Naomba kwa heshima nimkaribishe baba mchungaji. Tafadhali popote ulipo, baba yetu Christian Kivuyo, uambatane nasi kuibariki safari hii, kubariki usiku wa leo, vyakula na vinywaji na yote Mungu aliyotubariki. Tukiwa tumesimama.
MC Kato Kisha baby.